Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama ya subscribe, kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.
Niambie ule unavyomjua yule kijana Eddy mpaka akaja kufikia hapo, ulikuwa tegemea kukiona kile kitu kwake au ameenda njia sahihi au aje?
Ah, wow. Sikuona hili swali vile linakuja. Nilikuwa sioni vile linakuja, ila kitu ambacho naweza nikajibia kwa hilo ni kwamba haya maisha tunayoyaishi ni kila mtu anaishi maisha yake. Yes, kila mtu anaishi maisha yake. Tunaweza tukawa ni kundi ya watu wengi, lakini kwenye ile kundi kila mtu anaishi maisha yake. Na kama hii ni methali sijui ambayo inasema kwamba ubora wa kuchagua huko katika kwa yule anayeangalia kitu.
Anaangalia kitu ya
Yes. So aliona ile njia anaiendea ndo iko vizuri, akaenda kule. Yes.
sasa. Inakuwaje mtumishi, utueleweshe kwanza, mtu ambaye alikuwa na ubiri anavaa kanzu.
Yeah.
Mimi kuna kipindi alikuja kuniambia kwamba anahitaji kufanya collaboration na mimi, alafu tunasikia kwamba na watu watatuhurumia kwa sababu hii ni mada ambayo iligusa watu na lazima tuiongee kwa sababu ni kijana mwenzetu.
Yeah.
Tunasikia kwamba ule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu, kesho yake anahamia upande wa kuimba nyimbo za kidunia.
Mm. Wow.
Inakuwaje hilo swala? Na majuzi jana niliona kuna mtumishi mwingine alifoka sana, alimpokea sana sana sana, nikasema kweli kijana anafanya kitu ambacho hajui. Sasa wewe kama rafiki yake, kabla hajafika kwenye hiyo hatua, ulipata muda wa kuongea naye au alikushirikishaga?
Mi nilikuwa na muda mwingi sana, sio mimi, kwa sababu tulikuwa kundi. Of course tulikuwa tunatembea pamoja tukiwa watu wengi. Yes. Lakini ndugu yetu alianza kubadilika. Baada ya kubadilika, tulimwendea tukaongea naye, lakini hatukupata mwafaka.
Mwafaka.
Yes, hatukufikia sehemu ya mzuri ya kusema kwamba ndugu yetu anataka asimamie ile sehemu alikuwa na anasimamia. Kwa hiyo na ni vyake, Biblia inasema kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake. Sasa vile vile anaenda, yeye ndio aliamua kwenda vile. Wokovu hakumzuia, ni kwamba wokovu ni kitu cha kuamini. Mimi naamini leo ni kitendo cha siku moja. Kuishi ndani ya wokovu ndio inakuwaga kazi sana.
Swali yangu inakuja hapo hapo. Je, ni kipi kwa giso, kwa mtazamo wako unaona ni kipi ambacho kilimsukuma zaidi sana kufanya? Je, ni umaarufu au anahitaji kupata pesa?
Sijui. Ni ngumu sana kujibu swali kama hilo. Ya, ni ngumu.
Unaweza kumwambia kitu gani Eddy kama rafiki? Kwa sababu urafiki hauwezi ukaisha kwa sababu ameenda huko. Licha kwamba Biblia inasema kwamba ole wake mtu afanye tusifunge neno pamoja na wale ambao.
Ndio. Tusifunge nira pamoja na wasioamini.
Kwa hiyo sasa unaweza kumshauri aje?
Wasioamini.
Unaweza kumshauri aje? Na pengine kupitia mashauri yako anaweza akajirejea.
Na ni kwamba tukiachana na vingine vya sijui nyimbo na mambo mengine, ni huwa tunakutana naye. Yaani sio kusema ametoa nyimbo aweza kufanya vingine anavyofanya mitandaoni ndo atuonane naye, huwa anakutana naye. Huwa tunakutana na ikihitajika msaada kipindi fulani, kama anahitaji msaada anaweza akanifikia, na mimi nikihitaji msaada sitaacha kumfikia. Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Yes, mambo kama nayo.
Okay, nafikiri nimebakiza kwanza maswali mawili au matatu ya mwisho.
Okay.
Nafikiri wewe ni muumini wa kanisa la Methodist, na hapa katikati hili swali nataka ulijibu sana kiutumishi.
Introduce, yes. Eti kitumishi.
Kuna kijana fulani kambini alifariki kwa njia ya kujinyonga. Sijui sana hizo habari unazo.
Yes, yes.
Na hakuzikwa na kanisa.
Yeah.
Na ndio maana katika interview yangu mwanzoni nilikwambia nitakuuliza vitu vingine pengine haukuwa unatarajia, lakini kwa sababu ni mtumishi nitakuuliza.
Yeah.
Hakuzikwa na kanisa. Na wewe ni mmoja kati ya waumini wa kanisa la Methodisti. Lakini makanisa yote ya Kiafrika sheria zinakuwa zinaoana, zinakuwa zinafanana fanana.
Yeah. Yeah.
Je, yale ni maamuzi mazuri ya kuacha kumzika na kanisa kwa sababu Alijinyonga au ni sheria za wanadamu au imeandikwa kwenye Biblia?
Ah, wow. Ah, swali nzuri. Swali nzuri japokuwa inaumiza sana. Yes, kitendo cha yeye kuto kuzikwa na kanisa. Oh, haraka haraka si kizuri, lakini kuzikwa na kanisa aidha kwa kuto kuzikwa na kanisa, kizuri zaidi ni namna mtu alivyokufa na wapi anakoenda. Hata unapozikwa na kanisa, hata usipozikwa na kanisa, hainaga nafasi kwa Mungu. Yes, hainaga nafasi kwa Mungu. Kikiko na nafasi kwa Mungu ni namna ulivyokuwa unaishi wewe kama wewe. Na yale mambo nadhani ni katiba ya Kimethodista. Yes, ni katiba ya Kimethodista nadhani.
Lakini haikuandikwa kwenye Biblia.
Yep. Na mimi nadhani ni na sio Methodista tu, ni kwamba mtu akifa kwa kujiua huwa hazikwi na kanisa. Sina ujuzi sana katika hilo jambo, lakini ndo ninalojua hilo. Mtu akifa kwa kujiua huwa hazikwi na kanisa.
Sawa kabisa.
Japokuwa linaumiza, mimi alivyozikwa niliumia sana. Kama nadhani niliwahi kurekodi hadi video kwa ajili ya hili jambo. Kuona mwisho wa mtumishi mzuri aza mkubwa kama na yule amekufa vile.
Ni shida.
Anamwimbia amao lile kwenye nani.
Shida. Ni shida kubwa sana sana. Na inaumiza kama mimi nilivyoonaga kweli iliniumizaga sana.
Yeah.
Na pia ndakuwa na maswali mengine mawili tu ya mwisho.
Na huko be free.
Swali lingine la kufuatia ni kwamba unaonaje huduma za uimbaji hapa Marekani? Kwa sababu mimi ni mwinjilisti kama wanafanya kazi za huduma za uimbaji, na ningetaka utuambie, au niambie mimi na waambie wale ambao wanatuangalia, watazamaji wengine ambao ni waimbaji kuanzia wa kike na wa kiume, kwa sababu nauliza hivi, mimi naweza nikatumia wewe ujibu, lakini na mimi nina kitu ambacho nakiona.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa sasa kuna waimbaji wa kiume wana shoot video, wanavaa kofia. Pia kuna waimbaji wa kike wana shoot video lakini wanaweka makucha, makeup sana nini, hadi anakodi mtu wa makeup. So wewe kama mtumishi unaweza ukasema hicho kitu. Kwa sababu mimi nikisema watu yeah.
Yeah. Mimi natamani niseme ukweli katika hili jambo. Ni mnachokifanya ni injili. Mnachokifanya ni injili. Na yeyote hata anayepanga kuanza hizi kazi za uimbaji wa nyimbo za injili, ajue ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ajue kwanza ni mtumishi wa Mungu, anachokifanya ni injili. Injili ni nini? Biblia inasema kwamba injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo kile unachokifanya kile, watu wanapokiona au kukisikia, kiwasaidie kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Yes. Kikusaidie kuachana na kitu ulichokuwa unakifanya, uanze kufanya kitu kingine ambacho ni kipya.
Ni kipya.
So mimi kama naye shawishi huyo mtu kuachana na mambo yake ili aache kile kitu chake aje kwangu, anatakiwa kuona kitu cha maana kwanza kwangu. Naweza nikajibu. Yaani wajitahidi watu waone kitu cha maana. Yes, kwa sababu unamfundisha za kunishauria mtu aache kitu chake. Mimi siwezi nikaacha utajiri wangu nikufuate wewe kwa ajili naona kwamba hakuna kitu cha maana tu, just nikufuate kwa sababu nikufuata. Yeah.
Kutakuwa kitu cha maana ambacho kitanisababisha mimi niache vile.
Yes.
Kwa hiyo tunataka tufanye vitu vya maana, tuachane na vile vya kale.
Injili inabeba wewe ni mwimbaji wa injili, right? Injili yako inabeba wewe mwimbaji na maneno unayoyaimba na maisha unayoyaishi.
Na ina maana kwamba tufanye kile ambacho tunakiishi.
Yes, kama unaimba,
Tusubirie watu alafu sisi tunabaki nyuma.
yes. Na lengo la yote mjitahidi kumshirikisha Mungu katika kila jambo mnalolifanya. Yes, kwa sababu nikiandaa wimbo wangu before sijaona watu watakaoona na kuwatch haya mambo, watakao comment na kulike, jitahidi muone Mungu kwenye ule wimbo kwanza ndio utume kwa watu.
Ili usipitwe na habari zetu, gusa alama subscribe kisha gusa alama ya kengele. JAP Online TV yetu sote.